Ni tunda la limao. Familia ni ile ile. Kuna limao, kuna ndimu, kuna chenza, kuna machungwa. Ni familia moja tunayoyaita Rutaceae. Wakati huo huo, limao ni Citra limon katika chumba chake cha kujitegemea kwenye ile familia. Kama matunda mengine yanayofanana kwenye familia moja, linayo vitamin C asilimia 64 katika gramu 100. Yenyewe na maganda yake inaweza kuliwa na ina nguvu kubwa ikichanganywa na maganda yake kwa kupigana na magonjwa mbalimbali. Chungwa liliwe sana. Chungwa lisiachwe kwa watu kushindana na magonjwa ya milipuko. Mwili ubaki na kinga. Ndugu yake mkubwa ni huyu. Liliwe sana limau. Wakati kama huu limau itazamwe mara mbili mbili, chungwa litazamwe nyumbani, vitu vya moto tia hiki kitu ili kuufanya mwili kuwa huru upande wa kuvuta hewa, pua zako kwenye ile mifereji ya saina inayozaa ugonjwa wa kubanana huko tunaoita sinusitis, utakuwa huna tatizo hilo tena, na hivyo kuwa huru wakati wa matatizo tunayoyahofia hasa kwa wakati huu. Chungwa, limau, marafiki nyumbani mwako kukulinda hasa wakati huu wa magonjwa ya hewa yanayopitia pua, yanayopitia kinywa, kushambulia koo na mapafu. Chungwa litakuwa msaada wako, limau litakuwa msaada wako, na mengine yanafuata.
Na hapa anatueleza faida zake.
Hili lina kitu kitaalam tunakiita antioxidant kinachozuia magonjwa ya mwili kuanzia kwenye ngozi. Kitu fulani kitaalamu kiko hapa kinachoshambulia ngozi na kuua chembechembe zile seli za mwili kinachoitwa skin free radicals. Hili limao linakiangamiza na hivyo kufanya mwili kuwa na kinga kubwa kwa sababu ya ule uchachu wake na vitamini C yake kwa asilimia 64 ina nguvu kwa namna ambayo mabingwa kuanzia miaka ya 1970, 80 mpaka kufikia 2012 walikuwa wakihangaika na chungwa linavyofanya mambo makubwa katika magonjwa 27. Lina uwezo mkubwa kushughulika na vimelea vinavyoleta saratani. Kuna kitu fulani katika ile antioxidant yake na flavonoid, wakina mama wanapata sana, moyo wa kina mama wengi, mishipa ya damu iliyokuja kichwani. Kuna tatizo moja linaitwa ischemic stroke, inakumba sana wakina mama kwenye ubongo, kwenye ile mirija ya cerebral arteriosclerosis, ikibanwa damu inashindwa kukata kona. Wakina mama wanashauriwa kula sana limau kulinda maisha yao ya baadaye na ya sasa yasipatwe ischemic stroke. Ni kiharusi kinachoshambulia damu, inavuja kwenye mishipa ya damu hadi kuingia kwenye ubongo, analala upande anapooza. Ni kinga moja nzuri sana. Wakati huo huo, hii inatajwa kwa namna ya pekee kutoka kwenye maganda kuingia ndani, hasa kwa wakati kama huu. Sasa hivi tuna mzigo, tunda hili likieleweka vizuri, kipindi cha vuguvugu la magonjwa ya milipuko, tunda hili likichanganywa pamoja na maji likawekwa kwenye moto dakika 3-4, likiwa na maganda yake kalikatakata, linabadilisha yale maji kutoka ya kawaida na kuwa alkaline potash. Ile potash ni kinga kubwa ya aina nyingi za saratani. Kwa leo tunda hili linachanganywa na mimea mingine tutakayoiongea. Ukichemsha ukanywa chai yake, ni msaada mkubwa tunda hili. Kutoka hapa chembe ya moyo kupanda juu mpaka hapa utosini. Hiki cha mbele kinaitwa saina, fuvu la kichwa la uso, ambalo kunakuwa na aina ya makamasi yamejishindilia huko ndani, yanafanya mwili wa mtu kukosa hewa, chanzo cha allergy, chanzo cha pumu. Na kwa sasa hivi corona hupitia barabara ile ile, yaani SARS, severe respiratory tract system au syndrome. Mfumo huu wote, huku kuna mti fulani unaitwa bronchial tree. Ule mti una matawi mengi yanapitisha hewa. Unaitwa mti kwa maana ya kwamba ni bomba kubwa lenye matawi limefunikwa na nyama zikaitwa mapafu.
Hii inafungua mifereji kule, matamvua yake yanabaki yakienda na kushuka bila shida. Mazoezi tunayowapa watu kukaa kwenye kiti cha ofisini, wale wanaokosa pumzi wakati fulani wawe wanavuta hewa sana, akiwa na limau ya maji ya moto iliyochemshwa ikiwa na maganda yake, yeye hahitaji hata zoezi hilo, inatosha peke yake. Inapigana na magonjwa 27.